Maana nasema timing yake ndio inaleta mashaka. Kwa nini sasa? Na kwa sababu utaona akina Nondo, akina Niwemugizi, yote timing yake imekuwa ni hiyo hiyo. Na ndio maana hata kama si wazi, lakini inatia shaka kwamba inaweza kuwa mwelekeo wake ni huo. Mimi kijiji nachotoka kinaitwa kijiji cha Mbizi. Kijiji cha Mbizi kiko kata ya Kakonko, wilaya mpya ya Kakonko. Na pale kijijini pale ile familia yetu ni maarufu sana. Ni mahali ambapo makaburi haya mambo kwa sababu yalishatokea huko miaka ya nyuma. Kwa makusudi kabisa, wakati baba yangu na mama yangu waliofariki, baba yangu alifariki mwaka 2009, mama yangu mzazi alifariki mwaka 2013. Nilitoa maelekezo kwa ndugu zangu, kwa sababu najua mambo haya na mimi ni mtu wakati wote wa kusema kweli. Nikasema tuweke makaburi haya sebuleni. Yaani ina maana pale nyumbani ukifika, makaburi ya baba yangu mzazi na mama yangu mzazi yako sebuleni, yani mbele kabisa ya nyumba, na yako ya baba na mama, kwa makusudi kama. Na ndio maana unaona inaleta kidogo tashwishi. Kwa nini sasa? Kwa nini baada ya hiki au kile ndio mahojiano yatokee? Kama ni fimbo sasa, kama inatumika kama fimbo inapoteza maana. Kama ikiwa uhamiaji, hata TRA kwa mwanzoni tulikuanzia, hivi vitu ni vitu vizuri, lakini vikiwa vinatumika kama fimbo itakuwa si kitu kinabadilisha ile maana yake. Na kwa nini mtu anaweza kuwaza kama hivyo? Ni pale ambapo ile timing kama hivi sasa, hii kitu kwa nini kinatokea hivi? Naona utaona umetaja Nondo, umetaja Niwemugizi, utaona line zote zinafanana. Ungetarajia tu kwamba sasa ingekuwa ni zoezi la watu wote tu sasa, ili kucheki na kuthibitisha, ingeeleweka zaidi. Lakini hiyo fulani fulani fulani. Sasa mimi ninachoweza kusema tu, ndio maana nasema mwenye haki ni jasiri kama simba, kwa maana kwamba kama hakuna uovu, kama hakuna chochote kilichofichika, mimi huwezi kuniambia sio raia wa hapa. Ukiniambia sio raia wa hapa, itabidi uniambie ni raia wa nchi gani na nchi gani, na itabidi unipe proof kwamba ni raia wa nchi ya kule. Lakini kabla ya kujenga issue, unajua wenzetu katika nchi nyingine, mtu anasema I'm proud of my country, I'm proud of my nation and so forth. Tungejaribu kujenga zaidi ile hali ya mtu mpaka anafikia mwenyewe kuwa ana furaha na nchi yake, ana enjoy kuwa katika nchi ile. Anaona fahari kuitwa raia wa mahali fulani. Ukishafikia mahali pa namna hiyo, hata ukizungumza wewe sio raia, wewe sio raia, kwa sababu si vitu vya afya hivi. Sioni kama kuna afya katika masuala ya namna hii. Na zaidi sana pale ambapo inatokea sasa, na wamesema sababu ya kuchukua passport kwa sababu kule itakuwa rahisi kupata details za affidavits, affidavits za ambazo zinatakiwa katika maelezo. Na nimetoa details za passport zangu 4. Sasa nimekuwa na passport 4 katika kipindi chote hiki, na kila kitu kile nimetoa kuhusiana na passport hizo, na ndicho hicho mbona makaratasi. Wamekuwa rafiki kama hivi katika mahojiano, sawa, na ni kazi yao, sawa, lakini wakati mwingine inaleta shaka kidogo, ile timing. Kwa nini sasa? Umeona? Ile kwa nini sasa ndio kidogo inaleta shida kidogo. Na hasa ukizingatia kama ikiwa hivi, kwa mfano kama mimi mwaka 1974 baada ya shule za sekondari, nyakati zile bado ukimaliza kidato cha sita, kwa mujibu wa sheria unatakiwa kwenda katika jeshi la kujenga taifa. Sasa mimi nilijiunga na jeshi la kujenga taifa, inaitwa wakati ule Operation Ukombozi. 1974, manake ni miaka 44 sasa. Nimeenda kuwa trained kama mwanajeshi. Maana hiyo miaka 44 nimepita. Leo sasa ndio naanza kuzungumza story za uraia. Unaona, haionyeshi kama kuna very good organization. Kwa hiyo ni rahisi mtu kuona kwa nini sasa. Hilo ndio inaleta shida kidogo. Uzuri mimi ni mjuaji. Kwa hiyo nikawaambia mambo ya birth certificates hapa, historia ya birth certificates katika nchi yetu, kabla ya uhuru Hata baada ya uhuru. In fact, mwaka 1981 Julai ndipo kulikuwa na major project ilianzishwa kwa tena pilot districts kama sita tu ndio wakaanza kufanya hiyo birth certificate katika wilaya sita tu mwaka 1981 Julai. Kwa hiyo ni vitu vigeni kidogo katika nchi yetu. Miaka ya zamani sisi tumezaliwa, kama nimezaliwa mwaka 1955, nyakati hizo birth certificates hazikuwepo, achilia mbali kwa baba, kwa mama. Hata ukizungumza kwa watu wanaofahamu historia ya birth certificates katika nchi yetu, hicho kitu hakipo kwa miaka ya zamani. Safari zilizopita za awali ilikuwa sio hivi kama hivi nimekuja kutoa maelezo hivi. Wakati ule walikuwa naenda wenyewe kufanya utafiti kule kwangu kijijini, na wamefanya hivyo mara kadhaa. Nakuta ndugu zangu walikuja hawa, walikuja hawa, walikutuuliza, wanakwenda wanauliza, wanakuta wanajiridhisha kwamba huyu ni mtu hapa hapa, alafu nakuwa nayasikia tu. Lakini safari hii sasa ndio imekuwa mara ya kwanza kwamba tumehojiana hivi kwa masaa na tumeandika maelezo, ndio imekuwa mara ya kwanza kwa jinsi.